Bibi, kwa nini hukutaka kwenda kwa baba? Unajua mimi ni kijana, sina mke bibi, japo natarajia kuoa huko baadaye, na sijui ni nani nitakaye kuja kumuoa bibi yangu. Mwanamke ambaye nimempenda bibi, yule mwanamke anaonekana kwamba hajanipenda. Niliona kwa muda mchache ambao tumekaa naye ameweza kubadilisha maisha yangu. Bibi, nimeweza kusoma tena na kuweza kujituma katika masomo, lakini cha kustajabisha mwanamke huyo, yani ni kama anijali, ni kama ajali hisia zangu. Bibi, wewe na babu ilikuwaje mpaka mkaweza kufika hapo mlipofika, mpaka umauti ulipomkuta babu mlikuwa wote pamoja eh? Bibi, mimi nimechoka, nimechoka, sijui hata nisemeje, lakini tuachane na mambo yangu. Nasisitiza uende kwa baba.
Ina maana unamfukuza bibi yako hata hajapumzika kidogo? Hmm? Sikiliza nikwambie Richard, katika haya mahusiano changamoto ni nyingi. Mjukuu wangu, usivunjike moyo, lakini pia haitokuwa mbaya ukiniambia siri. Ni nani huyo uliyempenda? Ni nani huyo aliyeweza kuuteka huu moyo wa mjukuu wangu ambaye kipindi chote hicho amekuwa msikilizi mtu yoyote zaidi ya bibi yake? Mjukuu wangu, siwezi kwenda kwa baba yako sasa hivi, nitaenda tu kule hotelini nikakae huko. Unajua kabisa kwamba mimi na yule mke wa baba yako hatuendani. Sitaki kwenda kuongeza matatizo zaidi pale nyumbani eh? Nimekuja kukuona mjukuu wangu kwa sababu najua ukiwa na uchungu huwa unakuja kujificha kwenye nyumba hii na sio sehemu nyingine, na baba yako ameniambia huko nyumbani, kajua utakuwa tu.
Kiukweli bibi, nina uchungu mkubwa sana, lakini siwezi kusababisha uchungu wangu uweze kukuingilia na wewe. Bibi, tumeachana na huyo mwanamke. Hata nikikwambia bibi, haina maana, kwa sababu huyo mwanamke amefeli pale chuoni. Sijui amefelije. Mtihani tuliandika sawa, na majibu aliyokuwa ananisomea wakati tukiwa tunasoma ndio hayo ambayo yametoka. Sasa hata mimi mwenyewe nashangaa imekuwaje amefeli. Sijui alipitiwa, sijui alikuwa na matatizo mengi. Bibi, huyo mwanamke ni roho yangu, nampenda, lakini japo sijamwambia kwamba yeye ni roho yangu kwa sababu nilijua atauendesha moyo wangu, lakini naona hata kuto kumwambia bado ananiendesha bibi yangu. Sijui kama hapa mimi bibi nitatoboa, sijui manake bibi, hasira niliyokuwa nayo na nikimwangalia ule mamangu wa kambo natamani ni
Naonekana huyu mwanamke amechukua sehemu ya maisha yako, na ndio maana hata unaweza ukafanya hivyo unavyofanya. Hmm? Sikiliza nikwambie mjukuu wangu, mapenzi yapo, mapenzi yatakuja, utateseka kwenye mapenzi, lakini upendo wa kweli mjukuu wangu hauumizi hata kidogo. Msikilize huyu mwenzio, kama anakutaka mnaweza mkaendelea, lakini kama hakutaki ni vyema ukakaa naye mbali, kwa sababu huwezi kujua atakuja kuvunja moyo wako, na mimi nakujua ukivunjika moyo mjukuu wangu namna unavyokuwa. Hebu niambie, wewe na baba yako ugomvi unaoendelea ni wa nini? Kwa nini mnakuwa hamwezi kupatana? Wanaume wawili tu katika familia na bado kweli mnashindwa kupatana? Tatizo ni nini? Ni yule mke wa baba yako mpita njia ndo ambaye anafanya mpaka mwezi kupatana, mjukuu wangu ha?
Bibi, mambo yangu na baba yangu hayo naona hata hayawezi kuisha, kwa sababu yule mzee kila wakati nimekuwa nikimlalamikia kuhusu mke wake, hakuwahi kunisikiliza, licha tu ya mimi kuto kumpenda mke wake. Bibi, mimi kama sio wewe ningeshamfukuza baba yangu na yule mwanamke huko barabarani, kwa sababu baba alitutendea usaliti, na hilo halitokuja kupingika wala kuzuilika. Lucy, mama yuko mjini na hivi tunavyozungumza yuko na Richard. Kwa hiyo sijui itakavyokuwa, lakini chunga sana namna unavyomjibu Richard mbele ya mama. Unajua mama hapendezwi. Richard kwake ni kama mfalme, na ndiyo maana mali zote za baba, nikwambie tu, Richard ndo ambaye amekabidhiwa sehemu kubwa ya mali hizo na ana uwezo wa kuweza kusaini muda na wakati wowote anaoutaka yeye. Kwa hiyo Lucy, usije ukamuuzi mama, kwa sababu pindi utakapomuuzi mama, tambua hata mimi unaniweka katika sehemu mbaya. Najua kwamba Richard ni mwanangu, hawezi kunisaliti, lakini inabidi uwe makini, chochote kinaweza kikatokea. Na hapa nilipofika, kiukweli nimeshakuwa mtu mzima kugombana.
Na hivi mama yako hanipendi hata kidogo. Yule mama hajawahi kunipenda, yaani ananionaga kama mkosi katika familia yenu. Nitajitahidi kwa kweli, lakini siwezi kusema sana. John, wewe ndo wa kuzungumza na mama yako. Huyu mtoto mnampa kichwa sana. Hizo mali mnaendaje kumkabidhi kijana mdogo hata mke hana? Yeye mwenyewe ndio maana anakuwa mzembe hata katika masomo yake, ndio maana anashika mkia. Kwa mara ya kwanza tokea niingie katika hii nyumba nimemwona mwanao amefaulu. Lakini nyinyi wenye pesa huwa mnawapelekaga tu watoto wenu vile mnavyotaka. Angekuwa maskini sasa hivi yule mtoto angekuwa ni kibaka. Mume wangu wala hata sipepesi macho, angekuwa ni kibaka. Nashukuru tu familia yake ina uwezo, ndio maana inapigana naye na kupambana.
Sasa hayo ndo maneno ambayo mama hatopenda kusikia. Unamwita mjukuu wake kibaka. Lucy, hebu badilika. Ni lini utakubaliana na hilo kwamba yule ni mwanangu, mtoto wangu wa kiume wa pekee? Hapa ni nyumbani kwao, na huwezi kuwa unamtolea maneno ya uchafu tu. Lucy, inabidi ujirekebishe, la sivyo hata mimi mwenyewe nitafika mahali nitachoka. Nahitaji kutengeneza mahusiano mazuri na kijana wangu. Mimi yule ni mwanangu, lakini kila wakati nikija ni kusovu matatizo baina yako wewe na kijana wangu. Kama vile kijana wangu sasa amekuwa ni mume wako, yaani unagombana naye na unapata muda mwingi wa kumwongelea kuliko unavyopata muda mwingi wa kuniongelea mimi mume wako, kitu ambacho kinanifanya nashindwa kuelewa. Una tatizo gani na kijana wangu ha? Kuna nini kinaendelea?
John, naona unafika mbali. Mimi na kijana wako tunatokana wapi? Mimi huwa namrekebisha kwa yale ambayo yanayoonekana. Hayo mambo mengine sina nayo kwa yule kijana wako. Ni kijana mpumbavu. Kwa nini nisikwambie ukweli? Hata wewe naona imeanza kukuuma. Basi itabidi niwe nakaa kimya na kumtizama upumbavu wake wote. Mfalme wa hii nyumba, jemedari mkuu, mkuu wa majeshi ya hii nyumba, raisi wa hii nyumba. Sasa tusemeje? Na nyinyi mmempatia maujiko. He. Yaani huyu mama yako bwana anaacha kukupatia wewe hizo nguvu zote anazompa yule Richard, anampa mtu ambaye hata kujiendesha mwenyewe hawezi. Kweli jamani, na wewe unakaa unatulia kimya. John, hebu changamka, fumbua macho.
Sikiliza nikuambie Lara, unaenda kuniletea matatizo makubwa sana. Jana amekuja rafiki yako hapa akiwa analalama na anajua mipango yetu yote. Lara, Siara ana mpango wa kutugeuka. Siko tayari kuweza kupoteza kibarua changu. Nilikuambia mapema, tafuta namna ya kuweza kufanya hili jambo lisiweze kuniathiri. Unajua namna ambavyo familia yangu inanitegemea. Nina mtoto hospitali anapambania uhai wake. Unajua namna gani ambavyo pesa nyingi zinahitajika, na leo hii napata matishio kutoka kwa rafiki yako, watu ambao nilijua nyinyi ni wamoja, kumbe hata nyinyi umoja ambao mliokuwa nao hamna. Hicho ndo kinachonipa tabu zaidi. Sikiliza nikwambie, ni vema ukazungumza na rafiki yako. Mimi nitajitoa katika ule mpango wote.
Siara amekuja kwako? Siara yule ni paka mdogo tu, anakutisha nini Mwalimu Frank? Siara wa kukutisha wewe? Anawezaje kubweka bila mimi kumpatia ruhusa ya kuweza kubweka? Sikiliza nikwambie Mwalimu Frank, nimeshasema mtu anayenisaliti mimi Amenisaliti katika kila kitu. Tambua hili ulilifanya wewe. Sasa unawezaje kutoka katika huu mpango? Ni nani ambaye aliweza kubadilisha matokeo? Ni wewe. Ni mapema sana kutoka katika huu mpango, Mwalimu Frank. Huu mpango ni mpaka tufike mwisho wa fukuzwa hapa chuoni, na hakuna kingine ambacho tunaweza kufanya. Na ukisema tu ni saliti, unajua ya kwamba nini nitakachokifanya. Gesi nachomoa mitungi ya gesi naiondoa katika chumba cha mtoto wako. Tuone utakuwa na mtoto ama utakuwa na mfu, na huna cha kufanya.
Hivi binti, kwa nini unapenda kuchezea maisha ya watu? Kwa nini unataka kufanya maisha ya watu ni kama vile ni hakuna kitu chochote ambacho kinatokea? Unajua ni kwa kiasi gani ambacho mimi nimejenga jina langu katika huu ualimu? Kwa nini ulinitumia mimi ili niweze kuwa sehemu ya mipango yako? Sikiliza nikwambie binti, vilio unavyojaribu kuvitengeneza, nikwambie tu, vipo siku vitakugeukia. Na kama Mwenyezi Mungu ameandika kwamba yule mtoto wangu aweze kuondoka, ataondoka katika hii dunia kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na sio mapenzi ya binadamu. Naelewa ni kwamba unanipatia pesa za kuweza kusapoti mashine pale hospitali, lakini huwezi bado kuendelea kunitumia kama unanitumia na kuniharibia maisha yangu. Binti, una wazazi nyumbani, jaribu kuwa hata na heshima kidogo ya kuweza kuniheshimu kama mzazi wako.
Angalia huyo mjinga, mzazi wangu eh? Wewe unaweza kuwa mzazi wangu? Hata theluthi ya wazazi wangu hujafikia. Kabwela maskini mkubwa wewe. Huu mpango hutotoka. Nakwambia tena, hautotoka. Nyanyua mguu wako na mdomo wako utaona. Kwaheri. Tena wakati mwingine ukiwa unaniita, huwa unaniita kwa vitu vya maana, sio ujinga tu hapa.
Ria, unaendeleaje? Ria, uko sawa? Hivi Ria, kwa nini umeyafanya yale uliyoyafanya? Nimekusomea risala sana na nimejitahidi kuongea na wewe kama rafiki yako, lakini naona kama hujihurumii. Familia uliotoka wanakutegemea, wanauza mashamba, wanauza ng'ombe ili uweze kusoma, lakini wewe unakuja kunywa sumu kwa ajili ya mwanaume mmoja, tena mwanaume mwenyewe Richard. Richard ambayo yeye mwenyewe maisha yake kuyapangilia inakuwa ni shida, anakaa kwa baba na mama yake. Ria, nimejaribu yani kukwambia kila aina ya neno, yani atakayeweza kukutoa hapo ni Mungu tu. Hebu angalia chuoni sasa, namna ulivyo kwenye midomo ya watu, yani unanifanya mpaka mimi mwenyewe nakuwa uncomfortable bwana. Nini ni hichi ambacho umeenda kukifanya rafiki yangu? Ndo mapenzi ya kuendesha hivi?
Kwa nini sasa hanitaki? Kwa nini anakuwa ananifanyia hivyo wakati mimi nampenda kwa moyo wote kuliko hata wanawake wengine? Nitamtunza, nampenda, siwezi hata kujizuia tena, siwezi kuficha hisia zangu. Doli, hujawahi kupenda rafiki yangu, hujawahi kupenda ukaona namna gani ambavyo mapenzi yanaweza kukuendesha. Kwa Richard siwezi, sipindui. Yaani natamani aseme kitu chochote. Naumia nikimwona yuko na wanawake wengine, naumia kwa kweli, na sitoweza tena kuendelea pale chuoni. Nitaenda kuongea na familia yangu iweze kunihamisha na kunipeleka chuo kingine. Kwa kweli siwezi, nimemzoea. Yaani nimemzoea kupita maelezo, nikimuona anavyocheka, anavyozungumza, basi na mimi moyoni nakuwa na amani. Siwezi.
Hivi wewe una akili timamu kweli? Bado kidogo upoteze maisha yako, bado tu unamfikiria Richard. Wewe na Richard mnaendana rafiki yangu? Mnaendana? Sikiliza nikwambie, kama hautoacha huo upumbavu Ria, nakwambia tena, utaumizwa na utaumizwa na utaumizwa tena katika hii dunia. Wewe sio wa kwanza kupenda. Walipenda mama zetu, bibi zetu, babu zetu na waliotangulia au mabibi na mababu. Wako wapi sasa hivi? Yaani uache masomo yako ukasumbue familia yako kwa sababu ya upumbavu wako. Unafahamu familia ambazo tumetoka sisi? Yaani naona aibu hata kuwa rafiki yako. Umekuwa ni mjinga sana. Yaani unanizalilisha. Ina maana wewe yani ukimuona Richard tu hivi nywele zenyewe zinasisimka.
Hebu sikiliza nikwambie, we ni mtoto wa kike. Ijue thamani yako iko wapi basi hata kidogo. Wacha kupelekeshwa na mambo ya kipumbavu. Mapenzi yanakupelekea mapenzi.
Doli, unaweza ukasema chochote unachokitaka kwa sababu hujawahi kupenda. Doli, sio kwamba sioni familia ambayo inanisomesha, familia ambayo inayoteseka kwa sababu yangu. Naiona. Lakini mapenzi niliyokuwa nayo kwa Richard ni makubwa. Nateseka. Yaani katika kila kitu namuona Richard akiwa anatokea. Kila kitu changu. Nikishika daftari, nikienda kuoga, nikilala, nafanyaje sasa? Ni bora ningetoka katika hii dunia ili angalau nisiweze kuona hivi vinavyoendelea. Nisiweze kuona Richard akimpatia moyo wake mwanamke mwingine. Tena mwanamke aliyekuja tu ametukuta. Sasa kwa nini? Ni nini ambacho ameweza kumpa Richard ambacho mimi nashindwa? Doli, nielewe.
Yaani mimi nimechoka. Nimechoka, ngoja kwanza niende nyumbani. Haya ninayoyasikia yananiumiza akili.